Zamda mwanangu, tumekaa kikao cha ukoo, Binamungo yuko tayari kukuoa. Kama unavyojua kishaleta posa, lakini kabla ya ndoa tunataka uende mjini mwanangu, ujifunze kazi, uone maisha, urudi ukiwa umekomaa.
Mama, mi naogopa kwenda mjini mimi. Mama, mjini kuna vishawishi vingi. Kuna vishawishi vingi sana mamangu. Naogopa kupoteza heshima yangu na heshima yako mamangu.
Mwanangu, heshima iko moyoni, sio mahali ulipo. Mimi nakuamini binti yangu, lakini pia linda vishawishi, maana huko mjini mimi napafahamu.
Mdogo, mimi sitaki kwenda mjini mdogo. Mjini kuna vishawishi vingi, na pia siwezi kuishi peke yangu. Nitazoea kuishi na nyinyi. Naomba mweleze mama, mimi sitaki kwenda mjini.
Mwanangu Zamra, mimi na mama yako tunakuamini sana, na naamini huwezi kutuangusha na wala kututia aibu katika familia yetu. Zamra mwanangu, naomba uende mjini ili upate kujiheshimisha hii familia. Ha? Sisi tunakuamini sana Zamra, tuko pamoja na wewe. Eh? Ondoa hofu. Sawa.
Zamra, huko mjini uendako utakuwa salama, na mimi nitakukumbuka sana. Na nikiangalia wewe ni mwanamke mzuri sana kwangu, na tumeahidiana mambo mengi. Kwa hiyo usije ukanisahau.
Binamungu, jua mimi ni wako na pia nimekuweka moyoni mwangu. Sitajali awe nani awe yupi kuja mbele yangu kuniambia ananipenda, kwa sababu nakupenda wewe. Na uko mjini napoenda, naenda tu kujifunza maisha ili nije kuishi na wewe vizuri kama mwanamke wako ambaye ni sahihi. Siwezi kukupoteza na siwezi kufanya chochote kibaya juu yako.
Zamra, mimi sina hofu na wewe. Nina hofu na huko mjini unakoenda, kwa sababu mjini kuna mambo mengi sana. Alafu naogopa usije ukabadilika. Kule kuna wanaume wa kila aina, mabishoo, handsome boy, wenye pesa zao, wenye mionekano, wengine wananizidi hadi mimi. Na tukiangalia kitu kingine, wengine wana majina makubwa. Naogopa kukupoteza. Alafu usije ukabadilisha desturi yako kaanza kuvaa vinguo vifupi. Naogopa kukukosa Zamra.
Binamungu, yote hayo nayafahamu, yote hayo nayajua. Siwezi kubadilisha msimamo wangu, nitasimama pale pale. Nakupenda sana sana.
Mama, nitakukumbuka sana pamoja na baba mdogo. Na pia kikubwa zaidi nitamkumbuka sana binamu wangu. Ila nachoomba msi sana sije kuwa mwanamke mwingine. Anisubiri mimi tu tafadhali.
Mwanangu Zamra, sisi tushakuombea na imani hata bina Mungu kishakuombea. Kikubwa namuomba Mungu akusimamie huko unakokwenda mwanangu.
Asante sana mama yangu. Nakupenda eh?
Nakupenda pia mwanangu.
Jamani, muda unaenda na tukiendelea kubaki gari litatuacha.
Sawa Debora, hakikisha mwanangu anakuwa salama na kuamini wewe.
Ondoa shaka kwa hilo, na imani Zamra atakuwa salama. Tunashukuru mama, maana umetufikisha mpaka hapa. Najua ni kali, nenda nyumbani kapumzike.
Haina shida, safari njema.
Karibu sana binti.
Asante mama, na nafurahi kufika hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zamra.
Dada, nadhani tayari Zamra nishamkabidhisha kwako. Mimi acha niende nikaendelea na majukumu yangu mengine.
Usijali Debora. Huyu ni kijana wangu, anaitwa Fabi.
Karibu sana dada. Jisikie upo nyumbani na haya mazingira utayazoea tu, wala usijali.
Fabi, umefuata nini chumbani kwangu? Tena bila hodi. Ungenikuta niko uchi. Hivi nyie vijana mjini mmefunzwa kwenye maadili gani? Mbona unaingia chumbani kwa msichana bila hata kupiga hodi? Auoni kama unanikosea na kunivunjia heshima?
Samahani mrembo. Yaani mimi sijaja hapa kwa ubaya. Nimekuja kuongea na wewe neno zuri kabisa. Unajua wewe ni mrembo sana eh? Na kiukweli mimi nimevutiwa na wewe. Nahitaji tuwe kwenye mahusiano kama itawezekana.
Mshenzi kabisa. Sikia nikwambie, mimi hapa, mimi ni mchumba wa mtu na nimetolewa mahari. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kufanya kazi. Sijaja kufuata wanaume. Nimekuja kufanya kazi ili nihudumie familia yangu na pia niende kulea ndoa yangu. Na ukizidi kunisumbua nitamwambia mama.
Taratibu, taratibu, taratibu mama. Mbona unakuwa na wasiwasi kama hivyo? Unajua mimi ni mwanaume ambaye nimeumbwa kwa ajili yako eh? Na sidhani kama atatokea mwanaume yote yule atakayekupenda zaidi yangu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kitu kimoja tu. Naomba ulifikirie hili.
Nyoko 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 nyoko. Kupenda unajua.
Zamra, unajua hapa mjini ukikosa rafiki utaangamia. Naomba niwe rafiki yako.
Mimi nina mchumba.
Najua na ulishaniambia hilo mara kadhaa, lakini mimi sioni kama kuna tatizo lolote lile. Cha msingi wewe unaweza kubaki na mchumba wako na mimi nikapata nafasi.
Najua wanaume wa mjini mnakuwa na tamaa sana za kimwili. Kuwa na urafiki na wewe ni kukaribisha aibu na fedheha kwenye maisha yangu. Kwa hiyo siwezi ruhusu hilo.
Nani Ngadu? Nini sasa unafanya ndugu yangu? Njoo. Dakika moja. Anaitwa Zamra. Ametokea kijiji cha Pondeani, I think, yeah. Ipo hapa kama mfanyakazi tu wa ndani.
Fabi, hemu acha kunidanganya. Yaani wewe automatic eti tu anaitwa Zamra sijui katoka kijiji gani, wakati unajulikana kabisa wewe Fabi ni mzee wa mademu. Wewe hakuna kanga inaweza kukupita hapo ukaiacha, hata kanga zile za CCM mbele kwa mbele, wewe ukiiona unaifuata mbele. Sio unadanganya mzee mwenzangu.
Ngadu bana wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Unajua yule ni shemeji yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kaheshima fulani hivi eh? Umheshimu shemeji yako.
Sasa Fabi sikiliza, unajua kizuri kula na mwenzako, na mimi hapa ni kama ndugu yako, akufa na kuzikana. Kwa nini mimi usiniachia? Ni mademu wa kijijini wewe unawala, mademu wa mjini unawala. Kwa hiyo unataka kuwa unajivunia tu unakula maembe kutoka mikoani, lakini maembe ya mjini unakula mdogo mdogo. Kwa sisi tuendelee kuteseka.
Sawa bana, lakini sio kwa huyu. Huyu ni shemeji yako. Kwa hiyo unatakiwa upunguze kidogo masara masara. Ila wewe nitakutafutia mwingine.
Yaani mimi nimekuja kugundua kitu kimoja. Unajua wewe Fabi unaringia hivi vinyumba vya mama yenu hivi. Unajua laiti mimi Ngadu walai wazazi wangu wangekuwa wamejenga hapa mjini, mimi ningewapiga bakora tatu mtoto kaacha shule, lakini wewe unajivunia. Haki ya Mungu, na mimi siku nikiwa nimejenga nyumba yangu watoto wangu nao watapiga kwayo kwayo kwayo. Tena nikamsalimie.
Sawa, let's go. Usipuuzie Zamra. Upweke utakumaliza. Mimi faraja yako nipo na tapatapa kwa ajili yako.
Hivi unadhani nikikupa nafasi nitapata furaha? Au sitaweza kumsahau mtu ambaye nampenda?
Zamra, mimi nakuahidi kwamba nafasi moja kama nafasi milioni 1 kwenye moyo wangu. Mimi nitakuonesha kukupenda hata kama wewe unampenda mwanaume wako.
Mimi sio malaya. Na moyo wangu umeumbwa kwa ajili ya mtu mmoja tu, ambaye mtu ambaye ninayempenda kwa dhati nina Mungu. Na siwezi kupenda mwanaume mwingine.
Fabi, kuna nini kinaendelea hapa?
Najichukia. Nauchukia moyo wangu. Na kuchukia pia we Fabi. Kwa nini umeniingilia bila ridhaa yangu? Kwa nini umetoa usichana wangu bila ridhaa yangu? Au kwa kuwa mimi ni msichana wa kijijini? Au umenifanyia yote kwa sababu hapa ni kwenu? Umenivunjia heshima wangu. Umenivua nguo mbele za watu. Nimejitunza. Nimeulinda usichana wangu kwa sababu ya mume wangu mtarajiwa. Afu wewe unakuja kutoa kirahisi. Au kwa kuwa unajua sina sehemu ya kwenda kulilia? Eh? Wewe ni mwanaume gani ambaye huna huruma? Ndio maana mabinti wengi wa vijijini wanaogopa sana kufanya kazi za ndani mjini. Kumbe ndo anayotokea. Eh? Bali Nakuchukia. Nakuchukia sana Fabi.
Licha ya haya yote yaliyotokea, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua toka nizaliwe sijawahi kula tunda zuri kama hili la kwako. Yaani nimekula mpaka nimeenjoy. Kila siku nimezoea kula tu matunda yaliyong'atwa-ng'atwa, lakini la kwako limenifurahisha sana tena sana. Uko vizuri mama, yani hongera, hongera sana.
Kumbe Fabi wewe ni shetani eh? Wakati uombe msamaha unanisifia. Nakuchukia. Nakuchukia Fabi.
Taratibu, taratibu. Mbona huu mchezo hautaki hasira? Mimi nikutakia mchana mwema. Lakini hakikisha kitu kimoja cha msingi, mama sitambue hichi kitu, sawa? Sijui chochote, sawa? Zamra. Sawa.
Zamra! Zamra! Hebu njoo kwanza. We Zamra! Mbona tunaitana muda mrefu? Haya, kulikoni moyo wangu? Mbona unachechemea?
Amna mama. Mguu jana niliulalia vibaya. Sasa nilivyoamka nimekuta na maumivu ndio maana nachechemea.
Unataka kuniambia ni mguu tu? Una uhakika na unachokisema? Haya, muda mwingine ukiona umeamka unajisikia vibaya useme ili tuweze kukupeleka hospitali.
Sawa.
Na hiyo karipoda yenyewe kwa maana naona usioni.
Iko kule nimeweka kabatini.
Haya, naomba niletee.
We Fabi, usiniambie umekula tunda la kijijini na tena ni tamu, inashinda hata matunda mjini hapa.
Yaani ndugu yangu, natamani nikikuwa na uwezo wa kukugawia ladha yake. Ladha ya utamu wa hilo tunda nililokula mimi. Lakini ndio hivyo, haiwezekani. Na nimefaidi peke yangu unavyojua hivyo. Sema cha kufanya, wewe inabidi tu umuite shemeji.
Da! Yaani mwanangu usiniambie, yani siku mbili tu mwanangu ushachuma embe, ushalitafuna, umenyonya mpaka na kokwa. Da, we mwanangu kiboko sana wewe, yani kweli mjini shule, wakijijini wakija mjini, wanaumia. Hata mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nang'ang'ania kuja Dar es Salaam. Nilivyokuja nikakutana na washikaji mmoja wanachezesha karata, wanakuambia kumekula kumekula. Nikajichanganya pale wakanipiga magazi juto. Chali na mimi nikaingizwa mjini. Sasa na ushamuingiza mtoto watu mjini we. Nitamuita shemeji ila kishingo upande.
Mambo mbaya. Uwe na wakati mwema ndugu yangu. Bwana Ngadu.
Asikiliza sasa, nataka nikuimbie na kanyimbo kangu nimekatoa nikija nikipiga na miwani hivi inaitwa Ngadu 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 Ngadu.
Kubabake matapishi kama umekunywa bia. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Umetoka kijijini kwenu huko, kijiji kimekuchangia nauli, uje mjini upambane uisaidie familia yako, unakuja kupambania mapenzi. Alafu nyie mademu wa kijijini nyie, yaani mnaacha kilichowaleta mjini, mnafanya ambacho sicho. Hatimaye unatapika tapika kama mlevi. Hiyo sio pombe. Ushabebeshwa mimba.
Mimba? Ina maana mimi nina mimba?
Muda mwingine tumia akili. Yaani unaliuliza vumbi store, eti vumbi umefuata nini store? Ushabebeshwa mimba, mwisho wa siku hapo. Na ninavyomjua Fabi hawezi akakubali mimba kirahisi rahisi. Demu mwenyewe ueleweki. Unaenda, bora ungetukubali watu kama sisi ambao tunakuja tu hapa tunamsalimia tunaondoka. Tamaa hizo hivi ndo vinakufanya hivi, muangalie sura yake.
Unanishauri ama unanichamba?
Sikiliza nikwambie kitu hapo, nishakupa ushauri na saa, hata kama sijavaa saa. Tumia akili kwanza, tuachane na hayo. Fabi yuko wapi?
Fabi hayupo.
Fabi hayuko, najibu kama kwenu au muangalie.
Mama, nimewaangusha na kuwaaibisha mama yangu. Nina mimba.
Una mimba? Kivipi binti yangu?
Shauri zangu mama. Nilibakwa. Naomba nisamehe mama yangu.
Mungu wangu, hiyo mimba itoe. Unataka kuniaibisha?
Mama, naanzaje kutoa mimba ingali mimi bado binti na sijawahi kuzaa? Na unajua kabisa kutoa mimba ni hatari. Mama, mimi siwezi. Siwezi.
Nadhani umenielewa Zamra, sina cha kuongezea. Hiyo mimba itoe.
Mama.
Vipi? Ameshatuaibisha?
Unataka kuniambia kuwa hiyo dawa haijafanya kazi?
Yeye ndio hajanisaidia. Na pia naugulia maumivu makubwa sana. Yaani hata sielewi nifanye nini. Kwa nini hii mimba inakataa kutoka? Na ukifikiria kabisa mimi mama akishaniambia hivi nikirudi au akisikia bado ninaye ataniua. Na baba mdogo namuelewa alivyo mkali sana. Hakuna hata mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia.
Lakini watu wengi wanatumiaga hizo dawa na zinawasaidia. Kwa nini kwako wewe ishindwe kukusaidia?
Sasa kwa nini haijanisaidia mimi kama wengine nawasaidia? Kwa nini haijanisaidia sasa? Tufanye kitu basi.
Zamra, tulia. Nishapata wazo.
Wazo gani?
Subhanallah. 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 Zamra, Debora,
Na
unajua nyinyi ni watoto wadogo sana.
Na hii michezo ambayo iliyofanyika ni michezo mikubwa. Unajua Mwenyezi Mungu aliumba uchawi na alitoa na matibabu yake. Lakini uchawi unatofautiana. Kuna uchawi wa mitishamba na kuna uchawi wa kitabu. Hii yote ilikuwa ni makusudio tu wanadamu watambue ni jinsi gani wanatakiwa waishi hapa duniani. Hivyo sasa, kwa jaribio ambalo mmetaka kulifanya lingeweza kumuondoa huyu maisha yake. Hiyo mimba imefungwa kifungo kikubwa sana. Haiwezi kutoka kama hivyo mnavyodhani.
Mtaalamu, tufanye nini sasa? Tusaidie.
Kuna njia moja tu ya kumsaidia. Umekiona hiki kitabu? Hiki kitabu kina maajabu makubwa sana. Dua zote Mwenyezi Mungu ameziweka humu. Hivyo sasa, natakiwa nimwandikie kombe anywe, lakini hatakiwi kuitoa hii mimba.
Fabi, naomba unisaidie. Mimi kile kiumbe nitakipeleka wapi? Ingali wala sikutegemea kama ningekibeba. Na wewe ndio umefanya nikibebe hiki kiumbe. Alafu nakikataa. Familia yangu mimi nitaieleza nini? Au jamii nitaieleza nini? Eh? Na unajua kabisa kuna mtu kanitolea posa nyumbani. Na mimi nampenda sana. Na sikutegemea kama hili kosa ningelifanya. Lakini wewe ukanibaka bila ridhaa yangu. Ukanibaka Fabi bila ridhaa yangu. Eh? Unategemea nishije? Yaani nimemzalisha mama wangu. Nimemvua nguo Fabi. Alafu unaniambia mimba nimpelekee baba mwingine. Yupi? Yupi? Yupi Fabi? Eh?
Zamra, ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Mimi bado sijajiandaa kuwa baba. Na wala siwezi kuzaliwa mtoto na wewe. Umetoka kijijini bwana bado. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe naishi nyumbani. Naishi kwa wazazi wangu. Mimi nalelewa. Alafu tena unipatie mtoto wa kazi gani sasa? Mimi nadhani jambo la msingi ni kwamba unatakiwa mtafute baba mwenye ujauzito. Lakini sio mimi.
Fabi, mimba ya kwako hii. Mbona unaikataa?
Oh, Zamra, no.
Zamra, nadhani safari ya kwenda kijijini imewadia. Kesho asubuhi gari ya kwanza utahitajika kufika stendi kwa ajili ya kurudi kijijini kwenu. Mimi si umenificha kuniambia nani mwenye huo ujauzito? Natumai wazazi wako wataenda kujua ukweli ujauzito ni wa nani. Have a nice day.
Nikutakia safari njema Zamra.
Fabi, Fabi.
Hii ni laana mwanangu. Hivi kweli majirani zangu mimi watanisikiaje? Watanielewaje? Na vipi Dina Mungu akisikia kama umekuwa na mimba? Uso wangu mimi nitaweka wapi? Hata kwa majirani zangu. Kweli mwanangu ulichokifanya ndio ulichokifuata mjini hicho mwanangu Zamra.
Mama, ila mwanzo kumbuka, wewe ndio ulilazimisha mimi niende mjini. Eh? Na hii mimba sijaitaka. Nilibakwa mama. Sawa. Mnasema bina Mungu atakataa hii mimba. Sidhani. Sidhani mama. Maana sio kusudio langu mimi. Na hii ilitokea kwa bahati mbaya na bado nanilaumu.
Lazima nikulaumu mwanangu, umeshindwaje kujizuia? Mbona mabinti wengi wanaenda mjini na wanarudi vizuri?
Shemegi, haina maana tumlaumu huyo mtoto wakati sisi ndo tumesababisha. Haupaswi kumlaumu kwa chochote huyu.
Shemeji, unadhani Binamungu atakubali kumuoa? Na vipi kuhusu hii mimba?
Kuhusu Binamungu, tunaweza kukaa naye tukazungumza naye kwa sababu yule binadamu kama sisi. Na hii imetokea tu bahati mbaya. Kwa hiyo tutamuelezea, na pia kama ataikataa basi tutakuja kukaa watu wazima tujue tunaiafiki vipi.
Nilikuamini Zamra, lakini kwa nini umefanya haya yote?
Nilipotea tu Binamungu, na nilikupenda, na hili lilitokea tu kwa bahati mbaya na sio dhamira yangu.
Sitaoa Zamra wa zamani, lakini kama utakubali nitaanza na wewe upya. Bado nakupenda na nitazidi kukupenda daima Zamra.
Nilijifunza kwa maumivu na mtoto wangu ndo shahidi. Hata kosa kubwa Mungu anaweza kuligeuza kuwa baraka.